Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu rabbi la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salam Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu wasikilizaji, tukiwa katika mwendelezo wa kipindi chetu hiki cha nafasi ya Qur'ani katika maisha ya mwanadamu. Ndugu wasikilizaji, tumejaribu kuzungumzia mambo mengi sana katika vipindi vilivyopita, kutoka kwenye dalili ya kuota mtu kwenye maji, kuota unaogelea, lakini kuna dalili nyingine hatari sana. Miongoni mwa dalili ni mtu kujikuta umenyolewa. Umeamka asubuhi ukajikuta katika mwili wako basi umenyolewa. Na mara nyingi jambo hili linakuwa ni siri kubwa sana. Watu wengi wanashindwa kuelewa uchawi ni kitu gani. Uchawi ni nguvu ambazo za giza mtu kwa jicho la kawaida huwezi ukaona, bali utaona yale matendo unayofanyiwa, na kuna wakati unaamini kweli haya ni mambo ya kichawi, kwa sababu kuna mtu anaweza jiuliza ile nywele mtu anaponyolewa unanyolewa vipi? Kwa sababu kwanza wachawi hawatumii kiwembe, hawatumii zile mashine zile za saluni. Sasa jiulize, umelala, ile nywele imeondolewa vipi na wachawi? Kwa nini hata usipate ile hali ya kushtuka ukajikuta unanyolewa? Lakini zaidi ya kuamka asubuhi na kujikuta wewe ni kipara umenyolewa, au unaweza kujikuta tayari wachawi, unaamka asubuhi, wakati mwingine usijijue kuwa umenyolewa, wakati mwingine waambiwe na mtu, bwana tunaona kichwani mwako hakuna nywele. Haya ni mambo ambayo watu wanakutana naye. Hasa hakuna hali mbaya, hii ni hali mbaya zaidi, kama vile mtu kujikuta amenyolewa au kuchanjwa chale. Kuna watu wakiamka asubuhi kwenye mili yao wanakuta miparuzo paruzo, yani kama vile mtu ambaye amechanjwa chale. Zile ni chale za wachawi, na kila chale moja na maana. Ukiamka asubuhi ukajikuta una chale mwilini, ile chale moja na maana. Kuna chale ya ukaribisho, chale moja ile maana ya kukaribishwa. Kuna chale ya pili, chale ya kutumikishwa, chale ya tatu, kwamba popote unapokwenda wachawi wanajua kabisa huyu ni katika yule mtu ambaye anapaswa kuadhibiwa kichawi. Unaweza kujikuta kila chale ina tafsiri yake. Hii pia ni hali mbaya mno endapo mtu utapoamka ukajikuta umenyolewa au umechanjwa chale. Lakini pia katika hali nyingine ambayo ni ndoto mbaya mno, mtu kuota unajifungua, hususan kina mama hawa, ukaota unajifungua watoto kwenye njozi na kujikuta umeingia period, au ukaota umejifungua, au ukaota unanyonyesha. Hii ndoto ina siri kubwa sana. Ndoto hii maana yake kubwa ni wewe unabebeshwa mimba za kijini, wachawi wamekuta wewe kazi yako ni kunyonyesha watoto wa kijini. Na ndio maana wako baadhi ya kina mama wanapoota wananyonyesha asubuhi anajikuta maziwa yamevimba, mwingine anapoota anajifungua asubuhi anajikuta yuko kwenye period, mwingine tumbo linamuuma mno wakati anapokuwa kwenye period, kwa sababu tayari wachawi washajua udhaifu wako uko wapi. Msikilizaji, hebu turudi upande wa pili wa kuweza kukusaidia. Ni namna gani ambayo nimeandaa Mishe Saidi ya kukusaidia ili wewe uweze kupata nuru, nyota iwe inang'aa popote unapokwenda, ukubalike, upendwe na mambo yako yadumu, kwa sababu hakuna kitu kizuri kama mwanadamu kuwa na nuru njema, yani nyota njema. Yani nyota ni sehemu ya maisha ya mwanadamu, na mtu unapokuwa na nyota nzuri pia unamudu shughuli zako. Kuna wakati unaendesha mambo yako kama inavyotakiwa. Huwezi wewe leo hii umepata 10,000, mara maradhi yanatokea ndani, umepata 100,000, wadeni wako wanajitokeza. Yani wewe unakuwa hupigi hatua moja kwenda hatua ya pili. Msikilizaji, mafuta ya nuru, mafuta haya ni mchanganyiko wa mafuta 7 tu, lakini ndani ya mafuta haya mtu anaponuia yale mambo yake, huenda mambo yake yanakuwa ni barabara zaidi, yani mambo yake yanakuwa ni mazuri zaidi. Na ndio maana mafuta haya unapoenda kuyatumia ni mafuta maalum kwa ajili ya kusafisha mwili. Lakini pia wakati huo utakuja na chupa yako, ndani ya chupa yako kuwa na maji safi, maji ambayo yale maji utaenda kutumia kwa ajili ya kunywa, kutawekwa dawa ambayo inaitwa mwaraka. Ile dawa utaenda kutumia kukoga kabla ya yale mafuta yetu kuanza kuyatumia, ili wale viumbe wasije wakayachafua yale mafuta yakashindwa kufanya ile kazi ambayo tuliyokupatia. Lakini pia kumbuka kwamba mafuta haya ya nuru, mafuta haya ni mafuta maalum kwa ajili ya kutengeneza mvuto wa mwili.
Kutengeneza nuru ya mwili, kuinyanyua nyota yako iwe juu, yani iwe ni nyota njema, nyota ya mafanikio, nyota ya riziki, nyota ya kupendwa, nyota ya kukubalika, lakini pia iwe ni nyota ya mali. Kuna watu wanapambana, lakini muda mrefu mtu ukimuuliza kwamba hata ndani kuna nini, anaweza kuambia shehe, hakuna chochote, kwa sababu sielewi hata pesa inapokwenda. Ziko dua maalum, ziko adhkari maalum, tunaweza kukusomea dua maalum na mambo yakawa mepesi, mambo yakafunguka kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Unaweza pia kunitafuta tuweze kushauriana mawili matatu.